Jumapili tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 12 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Stars piga hao mashemeji zetu, Zanzibar Heroes maliza Wajibuti. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema michezo kugombea kombe la Challenge utakaofanyika huko Uganda. Shime ya ahidi ushindi Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Klopp kuongezewa striker Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Yanga kimenuka. Kimenuka nini? Basi nunua gazeti lako la Mzalendo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club kweli kimeeleweka, Mo kumwaga bajaji na pikipiki kwa matawi. Habari nyingine nasema mdogo Kanumba kuzikwa daa. Gazeti la Mzalendo Jumapili katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa. Gazeti jingine, gazeti Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtendaji mkuu Simba Sports Club ahidi makubwa. Mama Kanumba asema kifo cha Seti ni pigo juu ya pigo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Mtanzania. Habari nyingine nasema Aubameyang alizua Arsenal, amezua lipi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili pamoja na habari picha ya wachezaji wa Simba Huni Shibobo akipiga selfie na mashabiki wa Simba Sports Club huko Bunju wakiwa wanazindua uwanja wao wa mazoezi. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga mambo hovyo. Kwa nini hovyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Shime matumaini kibao Uganda, habari kamili katika ukurasa wa 22. Mama Kanumba amshukuru Johari, habari kamili katika ukurasa wa 21. Kili Stars Zanzibar Heroes mzigoni leo ni huko Uganda. Na habari nyingine nasema shangwe uzinduzi uwanja wa Simba usipime. Gazeti lenyewe likipambwa na habari picha ya mashabiki na viongozi wa Simba huko Bunju. Na gazeti Mwananchi Jumapili ya leo likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji wa timka, moto umewaka Yanga, ukata wakimbiza timu challenge. Na habari nyingine nasema Simba ni vicheko tu, ni baada ya kwenda kuzindua uwanja wao huko Bunju. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema uzinduzi uwanja Simba usipime. Bosi mpya asema Simba ijayo ni ya kimataifa. Osemse ibuka uzinduzi uwanja wa Simba. Na habari nyingine nasema striker Yanga ajisalimisha polisi. Kili Stars Kenya vitani leo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Benzema ang'ara Madrid pungufu. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine nasema wazao wajitosa ukocha Msimbazi, waliotuma maombi wafikia 72. Yanga ya watuliza Molinga, Moro na Juma Balinya. Mourinho alala mazoezini Tottenham. Yanga ya nasa striker mcheka na nyavu. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la gazeti Dimba Jumapili ya leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema wataingia sokoni. Hizi hapa silaha za Lampard zitakazomaliza bilioni 400. Na habari nyingine nasema Benzema ang'ara Madrid pungufu ikitakata. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga kimenuka, Sadney Lamine Moro walimwaga Molinga Sibomana nao watajwa. Habari nyingine nasema Simba yazidi kunoga, Senzo kuwa surprise. Challenge leo Jumatatu, Kenya versus Tanzania saa 10 kamili jioni Kampala. Msola aula bodi ya ligi, Karia apiga kijembe. Kili Stars Kenya ni mechi ya kisasi.
Na maajabu Seti Bosco siku saa ile ile na Kanumba. Na habari nyingine nasema OSMC afichua kutimua viongozi. Aubameyang anasepa Arsenal. Anaelekea wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inayosema mwepesi Duncan Ferguson ampiga tatu Lampard. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Arturo anaondoka Barcelona, Man U wanamtaka. Gazeti la Mwanaspoti na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Iga ufe ni Simba akizindua viwanja vyao huko Bunju, mashabiki wakiwa wamejaa kweli kweli, sio mchezo. Na habari nyingine nasema Yanga yatema mastaa watano, Sadney ashtukia awawahi. Kili Stars inawapasua Kenya Faster. Rashford awaumbua Man City nyumbani. Na habari nyingine nasema kocha mpya Simba niacheni hao Yanga, ataja siku ya kuanza kazi Bunju. Hili gazeti la Sport Extra Jumapili likipambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mbele, na hili gazeti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba, ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapo kuna jamaa anasemaje? Nimeshafanya figisu, ametimuliwa, sasa naleta kocha wangu nipige cha juu mjini hapa. Oho. Basi jamaa akiwa na mipango yake ili aweze kupiga madili haya. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na jamaa wanatembea wanaenda zao sehemu. Huyu jamaa anamwambia, bosi, hii safari naona imekuwa ngumu sana. Mzee Baba anamuuliza kwa nini? Jamaa anasema mimi nasikia njaa. Mzee Baba anasema he. Basi Mzee Baba anamwambia, anasema mbona mimi sisikii? Hebu ongeza sauti tusikie wote. Jamaa akabakia da. Basi katuni hii ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, vile vile bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.